Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, pamoja na vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Zuchu, Mange Kimambi pamoja na watu ambao wameweza kuingilia vita kama kina Mashalove, kina Gigy Money, kina sijui nani, watu wengi by the way, kadha wa kadha. Sasa hapa Juma Lokole bwana ameweza kutia neno kuhusiana na kile ambacho aliweza kufunguka Mashalove kwamba bwana yeyote atakaye mgusa Zuchu, yeyote atakaye mgusa Zuchu basi atakufa naye. Haijalishi ni rafiki yake, haijalishi ni baba yake, mama yake, ndugu yake yeyote yule, lakini ukimgusa Zuchu Mashalove anakuambia tutamalizana na wewe. Kuna huu ujumbe wake wa kwanza ambao alisema kwamba yani yeyote atakayemgusa Zuchu simwachi, hata kama awe ni mama yangu mzazi, baba yangu mzazi, na kula naye sahani moja. Unaona bwana. Lakini pia akaja akaposti video akiwa anadai kwamba
Popo mbili za vuka mto, popo mbili za vuka mto wa Tanzania. Gigy Mange Kimambi, fanyeni maisha yenu. Nilikuwa nimelala ndo nimeamka wa Tanzania. Bosi wangu Zuchu hawezi kuchambwa, labda mimi nikiwa nimekufa. Kama niko hapa mtandaoni, hehe, basi hawezi kuchambwa Zuchu. Zuchu ameaga. Gigy, unatakiwa ujue Zuchu ameaga kwao huko Zanzibar, yule mtoto wa Kipemba bibi. Kinachokuuma lo! Amekupita mziki, amekupita maendeleo, amekupita kila kitu. Kuwa Zuchu na Diamond imekuuma. Na huyo Diamond unajitamba mbele za watu umetembea na Diamond wewe, una akili kweli mbele za watu? Unajitamba umetembea naye. Wewe umezaliwa chooni mwenzako, mimi mama yangu amepata mimba yangu akiwa anatoka bridi. Mimba ndio imeingia. Uogopi hapo msanii. Hehe, it is Zuchu nimemchamba Lamada, Lamada hujachambwa mpaka ukaonalia. Ulichambwa mpaka unalia. Uliona shughuli nzito, uongo.
Hey, tuachie Zuchu wetu.
Bibi.
so hivyo ndivyo ambavyo chuma cha kazi mwanadada Mashalove aliweza kumchana Gigy Money. Sasa Juma Lokole akaja akasema mie napendaga jamani haya mambo, chuma kimeamka sasa, anaitwa Masha Manyonyo, ngoja tuone huu mpambano. Lakini pia Juma Lokole kuna ujumbe hapa alikuja na kuandika kwamba safi sana Masha Manyonyo kwa kuweza kumtetea Zuchu. Safi sana Masha Manyonyo kwa kuweza kumtetea Zuchu. Sasa hapa comment za watu ni nyingi, akaja akasema imagine she is your daughter. Anasema ulimzaa ukiwa breed. Akaja akasema disappointing I say. Kwa sababu kwamba ujinga wa kutrend mitandaoni unawasumbua. Kwa sababu kwamba so disappointing. Kwa sababu kwamba huyu kazaliwa kwa choo cha Buguruni naona. Yakaja akasema kwamba da, nimeona mpaka jamani nimeshindwa kuvumilia, machozi yamenitoka. Kwa sababu kwamba twende mbele turudi nyuma, Mange Kimambi ana mchango mkubwa sana kwetu, maana bando letu linaenda kiharari kabisa. Yaani hamna kukaa kwa amani, ngoja chuma huko Marekani kiamke. Yakaja akasema natafuta kanisa na Rosalia Bichamzi, yani mambo yamevurugana kabisa. Alafu jamaa na mdada wa watu yeye kanyamaza kimya. Kwamba bwana Bichamzi ugomvi ulikuwa ni wake, lakini asivi yeye kanyamaza kimya, yuko zake poa kabisa, maisha yanaendelea. Lakini huku mambo yameshatinginyana. Huyu akaja akasema kwamba mpaka leo sielewi nipo upande wa nani, lakini nipo upande wa Abigail Chams. Huyu akaja akasema kwamba wanazidi kunichanganya mimi pia, lakini nabaki na Abi tu. Huyu akaja akasema hata mimi nipo upande wa Abi, kwa sababu kwamba maana yake huko upande wa Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba utapigwa bomu moja ukaangukia kwa bibi yako Buza. Ngoje Israeli mtaka roho za watu. Anasema kwamba mke. Ya mwingine pia akaja akasema kwamba hakuna kupoa, yani anasema kwamba ni kupelekeshana hii wiki yote. Kwa sababu kwamba Gigy kasafisha jina lake sababu mwenzia alimdharau. Yani aliweka ile comment kama Gigy ni takataka. Anasema kwamba eti mwanaume akose mwanamke aende kwa Gigy Money, kwani hajapata walemavu viumbe wa Mwenyezi Mungu barabarani wakiwa na mimba.
Unadhani wazimu ndo wamewatia mimba? Anasema kwamba du, Zuchu mbona kama ujui hawa wadume jamani. Unaona bwana. So huyu hapa nadhani alikuwa anamaanisha kwamba Zuchu kumwambia GIGY Money kwamba kuna wangapi wameng'oka kwa Diamond Platnumz leo, Diamond Platnumz aje akalale na GIGY Money. Unaona bwana. So GIGY Money ile kauli ikawa imemchukiza, na huyu hapa anasema kwamba Zuchu inakuaje, anasema eti GIGY Money hana hadhi ya kulala na Diamond Platnumz, kwani hajui kuwa kuna hata vichaa watu walemavu mitaani huko na wakuta wana ujauzito. Sasa huyu hapa anauliza kwamba unadhani ni wazimu ndo wanawatia ujauzito? Ni watu wenye akili zao timamu. So usije ukamwona mtu ukamdharau, hata kichaa anapata mimba. Kwa hiyo wanaume ni watu ambao hawaeleweki. Huyu akaja akasema kwamba yani mnataka akae kimya mpaka lini jamani? Atiwe kidole kichwani alafu aendelee tu kukaa kimya? Sio kweli. Kwa sababu kwamba sioni la maana kwa hawa machawa, tudiri na wenye ligi yao tokea mwanzo. Unaona bwana. Sasa huyu hapa anawakataa kwamba machawa hawa hawana maana yoyote. Ni bora tuendelee na kina GIGY Money, Zuchu, Mange Kimambi. Unaona bwana, hao ndo walioanzisha varangati, walioanzisha vita. Kwa hao ndo tunatakiwa tuwaangalie zaidi na sio machawa. Lakini ndo hivyo, machawa na wenyewe bwana wameamua ligi kweli kweli, hawataki kupoa, hawataki kuboa. Mambo ni mazito, mambo ni ya moto sana. Hayo hapa mwingine pia akaja akasema kwamba alimuonea Abichami, sasa aje achambane na chizi mwenzie huku, sio kujifanya niingilia ugomvi alafu wake unamshinda. Yakaja akasema kwamba yani ukitoka tu kidogo online ukiingia kuna mpya.